Kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza ligi na kutetea malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu.
Asante. Narudisha maswali kwa DENIS NKANE, karibu. Karibuni kwa maswali.
Katika msimu uliopita mlichukua kombe chini ya kocha mwingine. Sasa hivi mna kocha mwingine, mnaanza safari nyingine ya kuelekea kubeba kombe lingine kama mtafanikiwa. Pengine mchezo wa kesho mtatumia vipi kuweza kuwapa morali katika michezo ijayo ya NBC inayofuata?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huu mchezo ukizingatia ni mchezo wa kwanza, lakini pia ni heshima kwetu kumkaribisha mwalimu katika ligi ukizingatia mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha sisi na benchi letu la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaweza kuanza vizuri msimu huu, kwa sababu ni msimu mpya na kila timu imekuja imejiandaa upya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kila wakati.
Swali la pili.
DENIS NKANE, changamoto ya mwalimu mpya kwako wewe, kwa timu ambayo ilikuwepo msimu uliopita ni ipi hasa hasa katika kupambania namba? Tumeona namba nyingi za wachezaji wa kigeni, lakini quality kubwa pia. Kwako wewe na kwa wachezaji wengine ambao walikuwepo katika timu iliyopita ikoje?
Kwanza kabisa ni kweli ni mwalimu mpya na ushindani ni mpya ukizingatia na wachezaji ambao wamekuja ni wachezaji mpya. Lakini kwangu mimi na kwa wachezaji kwa ujumla jukumu letu kila siku kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba unaingia katika mfumo wa mwalimu ili kuhakikisha kwamba unavaa jezi na kupambania klabu.
Swali karibu.
Dennis, nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini na wachezaji wapya ili mechi ya leo iwe mwanzo mpya wa msimu, ukizingatia nyinyi ndio mlipigania ubingwa msimu uliopita?
Kwanza kabisa nikuhakikishie kwamba hata wachezaji wapya wenyewe wana morali mkubwa ukizingatia kwamba wanafahamu kwa msimu uliopita timu ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe wana shauku kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mataji na kuhakikisha kwamba tunatetea yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangia msimu unapoanza.
Swali la mwisho.
DENIS NKANE, unasema kwamba malengo ya klabu ni kutetea mataji. Tayari ligi inaweza nikasema tayari ishaanza kwa sababu ufunguzi ushafanyika na moja ya taji ambayo mlishapoteza ni tayari kwenye malengo ya kusema kwamba natetea taji inaweza ikawa limepokea. Sasa ni kipi ambacho mmeandaa kuwapa morali au kuwashawishi mashabiki kujivika na hiyo kauli ya kusema kwamba mtatetea kulingana na malengo ambayo mmejiwekea?
Kwanza kabisa taji ambayo tumepoteza Tanga lile ni tayari lishapita. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia focus yetu ipo katika mataji ambayo yamebakia kuhakikisha kwamba mataji yote yaliyobakia ambayo tunashiriki mashindano yote kuhakikisha kwamba tunachukua.
Una chochote cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, sisi kama wachezaji tunawaalika katika mechi yetu ya kesho, kuzingatia support yao ni muhimu sana. Pale ambapo tunapokuwa uwanjani sisi kama wachezaji tunapoona hamasa kubwa ya mashabiki wetu. Kikubwa sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwafurahisha.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo. Thank you coach. Wish you all the best for tomorrow. Na awamu ya kwanza hiyo ya.